Akaambia hicho kipande cha ardhi kipo katika bahari ya Shamu, sehemu ambayo alitumia Musa alayhi salam kuvuka na wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya Palestina, Kanaani ya wakati huo. Ile sehemu Musa na wana wa Israeli walipofika, njia hakuna. Firauni anakuja na jeshi lake, lengo kuwakamata Bani Israeli na kuwaua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Musa, ni kisa kirefu, alimwamrisha Musa achukue fimbo yake apige juu ya bahari. Alipopiga juu ya bahari, basi bahari pale pale iliganda, ilikuwa kama mithili ya barafu, kisha ikapasua, ikaweka ufa mpaka mwisho. Baada hapo ikaja ikatanuka, ikaweka njia. Musa na wana wa Israeli wakapita pale, wakavuka. Wapo katikati, Firauni naye anakuja. Firauni akaangalia, akacheka, akaona huu mchezo sio wa kawaida. Huyu Musa ana Mungu wa kweli, sio mchezo. Maana Mungu Firauni ilifikia wakati alijifanya kwa ni nani? Mungu. Akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Mungu wa Musa si Mungu. Lakini pale alipofika akaangalia bahari imejiweka, imejigawa, huku bahari inazunguka kulia kwake, kushoto bahari inazunguka, katikati imeweka njia, tena imeganda, imeweka ukuta. Akaona hamna, hakuna kitu kama hicho, turudini. Akatoka kwa angalia, mzee, wewe ndio Mungu tunakutegemea, unasemaje turudi? Fanya vitu tuondoke. Ona pia tunamkamata yule afiki ng'ambo ya pili, sisi tuna wanyama hapa. Unajua ukiwa mfalme kuna baadhi ya vitu unaweza kuwa navyo, hasa kiburi. Na ndio maana hapa hata mzee wangu katika hotuba amesema mwingine akiwa na pesa anachagua hata kuongea nao. Makapuku kama akina mimi mwarobaini anaona ni watu tu wa kawaida, hawezi hata kupokea salamu zao. Kwa hata ukiwa mfalme, ukiwa kiongozi, ukiwa na mamlaka, unaweza kuwa na kiburi. Ndivyo ilivyomkuta Firauni. Sasa kwa maneno yake akaanza na ndio Mungu, na twende, amrisha jeshi lako, twende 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 tukamkamate. Sasa Firauni akaona hapa nikiingia nitakufa hapa. Akataka kuahirisha asiingie, jeshi lake laahirisha, tangulia. Farasi aliyempanda Firauni alikuwa ni dume. Sasa Mwenyezi Mungu akateremsha farasi jike upande wa pili. Huyu farasi dume wa Firauni akamtamani yule farasi jike kule, akaona bora aende, anavuta hatamu zake kumzuia farasi, asema nimepata mke kule. Katikati ya bahari Wanaisraeli anavuka, ashamalizia. Mwenyezi Mungu anamwamrisha Musa aipige bahari pande moja tu, ikajichanganya. Firauni na jeshi lake wakaangamia katika bahari. Ilikuwa ni siku kama ya leo ya Jumaa, yaumul Ashura. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nasi pia tufunge siku kama ya leo. Lakini si hivyo tu, siku ya Jumaa yaumul Ashura, yani tarehe 10 ya Juma ya mwezi wa Muharram, ndio siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwakusanya malaika akawaambiaje? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka kiongozi juu ya ardhi. Ilikuwa ni siku kama ya leo. Siku kama ya leo ni siku ambayo Adamu aliumbwa. Siku kama ya leo ndio siku ambayo Adamu alayhi salam alitolewa peponi, anakanyaga ardhi kwa mara ya kwanza, yaumul Ashura. Siku kama ya leo ndio siku ambayo Adamu alayhi salam ametawafu, amekufa.
Ni siku tukufu kwetu, tukafaradhishiwa sisi kuswali swala ya Ijumaa, siku ya Ijumaa peke yake, kwamba ina utukufu siku yenyewe ya Ijumaa. Lakini maskini, ajabu kwa Waislamu leo hii waliopewa ubora wa siku hiyo, msikitini wanakuwa mwisho kuingia na ndio wa kwanza kutoka. Inna lillahi, mtu yuko bize na shughuli zake. Iko faida nataka nikupe kwa siku hii ya leo. Faida hii wewe haitakuhusu iwapo hujafanya mambo haya manne katika maisha yako. Hii faida haitakuhusu. Semeni la ilaha illallah. Jambo la kwanza, katika maisha yako hujawahi kuingia sehemu inayoitwa sokoni. Hujawahi kuingia, faida hiyo haikuhusu. Hujawahi kuingia sehemu inayoitwa sokoni, kwa sababu Mtume Muhammad sallam akafundisha dua ya kuingia wapi, si ndio hivi? Hawa hatujui hilo, wengine hatujui, tunakurupuka tu na yao na kwenda tu sokoni. Sasa mimi nataka nikupe faida. Sehemu ya pili, inawezekana katika maisha yako yote hujawahi kukatiza uwanjani au kuingia uwanjani, iwe uwanja wa mpira au eneo lote la wazi, hujawahi miguu yako kuipitisha sehemu kama hiyo. Hii faida wala haikuhusu. Unaweza nini kaendelea na shughuli zako kaondoka. Sehemu ya tatu, labda katika maisha yako yote hujawahi kupita sehemu ambayo kuna njia panda, kwenye junction, makutano ya njia, hujawahi katisha huo, hujawahi kupita, faida hiyo haikuhusu. Sehemu ya nne na ya mwisho, inawezekana katika maisha yako yote hujawahi hata kukatisha kufika makaburini. Ziko sehemu 11, lakini nimetaja tu sehemu nne kwa haraka haraka. Hii faida nataka niwapeni. Uislamu ni dini ya nasaha. Lakini kabla ya faida hiyo, Waislamu tunapofanya jambo kwa ajili ya Allah, tukamfurahisha Allah kwa ajili ya dini ya Allah, basi Allah anaweza akatufanyia sisi mambo ambayo yatatufurahisha katika maisha yetu ya dunia, katika maisha yetu ya barzakh, kaburini, na kesho siku ya Kiyama, siku tunakutana na Mola wetu. Leo ni siku adhimu, ni vema tukaitumia katika kufanya mambo mazuri, katika kufanya mambo ya kheri. Tumeswali, inawezekana wengine wetu tumefunga, lakini pia tukaongeza jambo moja, na naomba kila mmoja mwenye wasaa akirejea amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, al-yawma yawmul ashura, leo ni yaumul ashura. Ulipokea dua ya Musa alayhi salam akaokoa wana wa Israeli. Mimi na mazonge, mimi na maradhi, mimi na matatizo, kwa dua hii basi ninaomba ya Rabbi, nifanye sahali katika afya yangu, nifanye sahali katika shughuli zangu, nifanye sahali katika maisha yangu, nifanye sahali katika familia yangu. Tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah ametoa ahadi katika Qur'an sura Al-Baqara sura ya pili aya 186. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi wal yu'min bi la'allahum yarshudun. Allah anasema, e Muhammad, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Mola wao mlezi, waambie fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi niko karibu sana kujibu maombi ya yeyote atakayeniomba pindi ananiomba, mimi niko karibu sana kumjibu. Basi waniitikie na waniamini ili wapate kurehemewa, ili wapate kuongoka, ili wapate nusra. Hakuna nusra yoyote sisi zaidi ya la ilaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema id'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah ile hali nyoyo zenu zina yakini kwamba Mungu anakujibuni. Sasa mimi ninaomba tutumie fursa hii Kumlilia Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa shida zetu kadhaa wa kadhaa zilizotuzunguka katika maisha yetu, katika miili yetu, katika familia yetu, katika miji yetu. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah, tuseme tena inshallah. Napenda sana kuitumia dua hii kwa sababu ni dua adhimu, dua ambayo ilitumiwa na mcha Mungu wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Ile dua ikaenda kutingisha arshi ya Allah. Ni maneno ambayo yamo ndani ya Qur'ani kabla hata hayajatamkwa na huyu mtu. Allah tu alimpa ilham. Kuna kitu kinaitwa ilham. Ilham ni moja katika wahai, katika ufunuo, maono ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupa wewe. Kwa mfano, unaweza wewe ukakaa sehemu, ukakaa labda chini ya mti, umepumzika kwenye kivuli. Sasa ghafla zinakujia fikra ya mbona kama kule kuna upepo, inawezekana hapa napokaa naweza kaanguka hata kinyonga au nyoka kabisa kaanguka, ngoja nitoke. Unatoka unakaa pembeni, haichukui sekunde kadhaa au dakika tu, pale pale kweli kinyonga au nyoka anaanguka. Sasa wewe unasema mcheza machale, sio machale, Allah alikupa ilhamu, sio machale. Wewe una ujanja huo, hiyo ndio ilhamu. Au iwezekana unaweza labda ukaingia kwenye gari kwa hapana, hii safari mbona nisielewe, ngoja kwanza niondoke zangu. Unashuka kwenye gari, unapanda gari jingine. Ghafla unapata taarifa, inawezekana ile gari ilitangulia au ilibaki nyuma, unapata taarifa kwamba ile gari ilipata ajali, watu kadhaa wamekufa au kadhaa wameumia. Basi gari mcheza machale, sio machale, ni ilhamu Allah alikupa wewe.